Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Karibu Kapiroska kutoka Samaki Samaki. Ukienda pale nauza shilingi 7,500 tu za Kitanzania, glasi maridhawa kabisa kama unavyoiona kwa juu imetupiwa mint. Ah, mambo ya Jessica haya. Karibu kwenye SalamaNa mimi ndo Salama mwenyewe. Kama unaangalia kupitia YouTube, show hii imekuja kwako kwa udhamini mkubwa wa M-Pesa. Pesa ni M-Pesa. Na kumbuka dunia kijiji, kwa sababu mpaka sasa tunavyozungumza zaidi ya nchi 200 duniani, okay? Una uwezo wa kutuma na kupokea pesa chap chap. Alright, na kutajia ambazo mimi nazijua: Marekani, Uingereza, Canada, Australia, Sweden na nyingine. Nenda www.vodacom.co.tz kwa ajili ya kujihakikishia ni wapi hasa pesa yako itaenda na kurudi. Karibu kwenye SalamaNa, na leo ya kikubwa ni Salama na JD. Mambo mzima?
Safi vipi? Shwari.
Jide, really nice to see you mshikaji wangu.
Na mimi pia.
Na kuonaga tu kwenye mitandao. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwa miaka 6 au 7 au 8 toka umeanza kutumia Instagram ni kwamba unapenda sana kula na kupika. Siri gani ambayo inakufanya mwili wako uendelee kuwa mzuri ukiachana na kula na kupika kule ambako unapika?
Kitu cha kwanza kabisa, kuna watu ambao miili yao wanakuwa wameumbwa tu hivyo, mbali na chochote unachoweza kufanya, kwa sababu mtu mwingine akigusa tu kidogo amenenepa.
Right.
Yeah. Nafikiri nimeumbwa hivi, lakini pia na activities nyingi sana ambazo zinaufanya mwili unakuwa haujakaa tu.
Ambazo ni zipi hizo?
Kwanza nyumbani nafanya kila kitu mimi mwenyewe.
Hauna mtu wa kukusaidia.
Kwa hiyo ile kila siku ni kama mazoezi. Na huwa napiga viji mazoezi pia vya hapa na pale mara kadhaa.
Nimependa sana hiyo. Ni tofauti na jinsi ambavyo tumezoeshwa pengine katika majumba yetu, nyumbani kwetu ambako tumetoka, kwamba kuna dada wa nyumbani, na kwenye majumba yetu ambayo sisi tunaishi, ambayo mimi naishi, kuna mtu ambaye anakusaidia. Kwa nini umeamua kufanya kila kitu mwenyewe?
Kwa sababu sioni sababu ya kuwa na mtu kwa vitu vidogo ambavyo mimi mwenyewe naweza kuvimanage. Alafu najiona nikikaa, yani mimi niko mimi alafu na msichana wa kazi. Ina maana mimi nitakuwa nafanya nini mle ndani? Kwa hiyo itabidi niwe nalala tu siku nzima, ndio uvivu unaanzia hapo. Kwa hiyo ile unaamka, nafagia nyumba, na deki, nafagia uwanja, naosha vyombo, nafua nguo zangu, nafanya kila kitu, napanga vitu. Tayari hiyo naichukulia ni sehemu ya mazoezi.
Na therapy pia, kwa sababu pengine kama kuna kitu kinakusumbua wakati unafanya hivyo unawaza vitu vyako.
Yeah. Na pia unaweza kupata hata nyimbo wakati unaendelea kufanya hizo shughuli.
Nice one. So kwa muda gani umekuwa ukifanya hivyo?
Muda mrefu nafikiri maisha yangu karibia ya tangia nianze kujitegemea. Kuna wakati nilikuwa nakaa na msichana, kwa sababu nilikuwa nakaa na my niece. Kwa hiyo ilibidi awepo msichana wa kazi. Yeah.
Kwa sababu yani ile ya kuamka asubuhi pengine kumwandaa.
Yeah, kuamka asubuhi kumpeleka shule na nini.
Okay. Ukikutana na mtu ambaye hakujui, amekuona tu leo, huwa unajiintroduce vipi?
Huwa nasubiri aniulize au
Yes, unajua sometimes unaweza kaingia kwenye chumba afu ukajiintroduce tu kwa sababu umewakuta watu.
yeah, najitambulisha kama Judith.
Husemi kwamba mimi ni Judith, nafanya hivi na hivi na hivi. You don't brag, haujieki juu.
Hapana, hapana. Huwa naacha mtu kama ananifahamu anifahamu yeye mwenyewe, au kama mtu anataka kujua zaidi ndio nimfahamishe, lakini sio kuanza sasa mimi ndio fulani.
Okay. Turudi kwenye social media. I want you to be comfortable, yeah? Nikikuuliza kitu ambacho hutaki kunijibu utaniambia sitaki kukujibu. Na ningependa pia majibu yako yawe marefu ili tuwe na nyama, okay? Usinijibu kifupi kifupi.
Nyama nyama sio?
Lazima vinenepe, sio kama wewe. Kwenye mitandao ya kijamii Jide, wewe sio mtu wa kuonewa. Wewe sio mtu ambaye mtu anakuambia kitu ambacho hujakipenda unanyamaza kimya. Wewe ni mtu ambaye mtu akikwambia jambo ambalo sio la ukweli ama limekukera, Unaenda pale chini unamalizana naye vizuri kabisa. Hiyo haijawahi kukuingiza kwenye matata au wewe kujisikia vibaya pengine kwa sababu umefanya hivyo?
Hapana. Nafikiri ni uhuru zaidi wa, unajua zamani wakati kabla ya social media kitu kinaweza kikaandikwa cha uongo kuhusu wewe, alafu hauna sehemu ya kukanusha. Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo zuri zaidi kwa sababu moja kwa moja wewe mwenyewe unaweza ukaiongea na mtu akaipata kutoka kwako. Kwa hiyo yule ambaye amekuandikia kitu hata kama ni cha uongo, na wengine wanapata kujua kwamba hivi kumbe sio hivi ambavyo huwa tunafikiria.
Kwa hiyo inakuwa hiyo mapema kabisa kwamba
Mapema. Kwa sababu watu wanakuja pale anaandika kabisa kama anakufahamu, yani anaweza kukuandikia kitu ambacho hakipo kabisa kwenye maisha yako, lakini anakiandika tena kwa kujiamini. Kwa hiyo unapokiacha bila kukikanusha au bila kuelewesha watu wengine, watu wengine wakisoma wanaweza kufikiri ni kweli ni vile.
Sawa sawa. Okay. Mziki, tuanzie nyuma. Lini ulijua kwamba wewe ni hodari?
Kwa najua kabisa kuimba.
Yeah. Na kwamba una kipaji cha kufanya mziki, haijalishi wa aina gani, pengine kama ulivyoanza ulikuwa rapper ama ulikuwa whatever and then ukaendelea hivyo. Lini ulijua?
Nilipokuwa shule, kwa sababu nilikuwa nikiimba watu wanapenda. Kwa hiyo ikanijengea pia kuwa naweza. Unajua watu wengi wanapokuwa wanakuambia unaweza, unaweza, na wewe mwenyewe inakuingia. Kwa sababu watu hawawezi tu kila mtu kuambia unaweza bila sababu. Ya, kwa hiyo nilipokuwa niko shule, nilipokuwa nashiriki kwenye concert za shule, ndo nilijua kama miziki ipo humu.
Na ulianza kuandika then ama jinsi ambavyo ulikuwa kwenye game unavyozidi kwenda ndo ukagundua kwamba pengine una kipaji pia cha kuandika?
Ya, mwanzo nilikuwa siandiki, nilikuwa na copy tu miziki ya watu, kwa sababu nilikuwa na rap zaidi, nafanya miziki ya kina Fox Brown, ya kina Da Brat, MC Lyte, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nikasema nataka kujaribu kuandika, lakini nikawa siwezi kuandika miziki ya kurap. Nikawa naweza kuandika miziki ya kuimba. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa sikielewi, kwamba mimi ni rapper lakini ninachoweza kuandika ni miziki ya kuimba zaidi. Kwa hiyo nilikuwa sijui kuwa pia mimi ni mwimbaji mzuri zaidi kuliko hata rapper.
So rahisi ni kipi ama kilikuwa kipi? Rahisi ilikuwa ni wewe kuwa rapper au rahisi ni wewe kuwa mwimbaji unavyodhani wewe?
Nilivyoanza kuimba rahisi ilikuwa kuimba.
Na ndo hiyo ambayo umeamua kukaa nayo mpaka leo.
Mpaka leo.
Hata siku moja ushawahi kufikiria kwamba unajua nini, acha niwaonyeshe hawa watoto kama mimi naweza pia kuchana noma?
Huwa nachana mara moja moja, lakini najiona kama mbona sio sana.
Nilikuwa naongea na Master J, mwaka huu anatimiza miaka 25 toka alivyoanza kufanya kazi ya muziki, kwanza kuproduce. Na aliniambia kwamba mara yake ya kwanza kukutana na wewe ulikuwa rapper na wala sio mwimbaji.
Ni kweli.
Unaweza kuniambia mara yako ya kwanza kukutana na Master J mlikuwa wapi na ilikuwa ni kuhusu nini?
Tulikutana kwenye studio yake MJ Records, ilikuwa Oyster Bay. Kwa sababu mimi nilikuwa napiga simu redioni kwenye kipindi kinaitwa DJ Show Radio 1. Kwa hiyo vipaji halisi, unafanya kitu chochote unachoweza, kama unaimba, kama una rap. Kwa hiyo mimi nilikuwa na rap. Tukashindanishwa. Tukaingia nafasi top 5, top 3, then mshindi anapata nafasi ya kwenda kurekodi MJ Records bure. Mimi ndo nikashinda. Ndo hapo nikakutana na Master J.
Okay. Unakumbuka conversation iliendaje siku hiyo?
Siwezi kumbuka sana, lakini nilikuwa namuogopa kwa sababu si unajua ndo producer mkubwa, alafu sisi bado ni underground. Kwa hakukuwa na mazungumzo mengi sana, lakini unajitambulisha tu kama mimi ndo yule mshindi, nilishinda kwenye redio na nini. Okay. Haya, wimbo wako uko wapi tu hivyo.
Ulienda na wimbo wako?
Naingia. Nilikuwa na wimbo wangu nishaandika.
Unaitwaje?
Sema unachotaka.
Okay. Experience ya studio sasa ilikuwaje? Ulikuwa mshamba, hujui kama hiyo ni booth ama au ulikuwa tayari na experience?
Kwa sababu unajua unapokuwa unapenda muziki hata kama hujawahi kuingia studio, lakini tayari kuna picha unaziona kwenye ma TV, unaangalia, unajua ni nini, yani studio inafananaje kwa kuifikiria kichwani.
Yeah. So ilikuwa yani kwamba okay, tuko hapa sasa. Kazi ilikuwa ngumu? Kulikuwa kuna nenda rudi nyingi?
Hapana. Sema tu kwa sababu zamani ilikuwa unarudia sana kuweka sauti mara nyingi kutokana na vifaa vya huko.
Kurekodia.
Nakumbuka ka kompyuta kama Sajeka black and white hivi. Kwa hiyo mambo yalikuwa sio kama ya sasa ambayo yamesogea mbele.
Okay. Jinsi ambavyo mziki uko sasa hivi, kama nadhani wiki iliyopita, story kubwa ilikuwa ni Maongezi ya Vanessa kuhusu vitu ambavyo amekutana navyo katika maisha yake. Na mimi naamini kabisa kwamba pengine, I might be wrong Jide, naamini vitu ambavyo pengine Vanessa amepitia sio ambavyo wewe ulipitia. Lakini frustrations ambazo alizipata zimemfanya mpaka aseme kwa sasa mziki hebu ni uache kidogo. Kwa sababu anasema mziki ulimfanya awe mlevi, mziki ulimfanya agombane na mama yake kwa sababu mama yake alikuwa hataki afanye hicho kitu, alikuwa anahisi kama mtoto wake anapotea. Na mziki pia imemfanya ajue kwamba si kitu rahisi rahisi. Yaani vitu vingi mtu anapitia mpaka aweze kufika pale ambapo anafika. Kiukweli kabisa wewe ni legendary. Wewe sio mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye umepitia vitu vingi sana. Tutarudia kidogo story ambayo ilikuwa miaka 5 iliyopita kuhusu wewe na kituo fulani cha station na mambo yaliyotokea. Lakini nataka uniambie Jide, unadhani msichana, tuongelee wasichana, anatakiwa awe na ngozi ngumu kiasi gani ili aweze kufika hapo ambapo wewe umefika? Na pengine hapo ambapo umefika ni robo tu ya safari yako kwa sababu unajiona mbali zaidi hapo ambapo ulipo.
Kwa kweli sio rahisi sana. Kwa sababu ukichukulia mapokezi na namna ambavyo wavulana wanawekwa kwenye nafasi ni tofauti na msichana ambavyo wanawekwa. Na nafikiri hili jambo ni kutokana na jamii yetu ya Kiafrika ambavyo inakuwa. Yaani inakuwa kama mwanamke ni kitu cha pili kinachofuata baada ya mwanamume. Kwa hiyo usipoweka nguvu nyingi za ziada ndio kama hivyo. Na ndio maana tuko wachache sana kwenye tasnia, asilimia kubwa kila mahali. Na wasichana wengi malalamiko au mambo ambayo wanakutana nayo ni hayo ya rushwa za ngono na pengine kutokuwa na nguvu za kusema asimame yeye mwenyewe, anahisi anahitaji lazima kuwepo na mtu wa kuweza kumshika ndio aweze kusimama. Unajua mwanamume anapoenda kufaitia kitu, wana ile tayari washajengewa, wewe mwanamume bwana, mimi mwanamume, kwa hiyo lazima nifanye hiki. Kwa ile akili ya wasichana pia na wao ndio inayowarudisha nyuma ya kudhani kwamba ni lazima mtu fulani anifanyie kitu ndio niwe hapo. Jambo baya zaidi ni kwamba hawazungumzi kuyaweka wazi mambo mengi wanayopitia. Kwa hiyo watu wengine wanashindwa kujifunza na wanashindwa kupata mwongozo wa namna gani waweze kufika. Kwa hiyo mtu anafikiria tu labda wale walioweza ndio wanaoweza sana, kwa sababu hamna ule uwazi wa kitu sahihi kinachoendelea. Lakini kwa Vanessa ambavyo ameweza kuzungumzia, ameweza kuwafungua macho watu wengine kuwa sio rahisi kama hivyo mnavyofikiria. Kuna changamoto hizi na hizi na hizi na hizi na hizi.
Ulishawahi kuwa mlevi kupindukia?
Sio kupindukia. Mimi ni mtu wa wine. Na najua namna ya kujicontrol. Naweza nikanywa wiki nzima na naweza nikaamua miezi mitatu nisinywe. Kwa hiyo mtu ambaye unaweza ukaamua sinywe na ukaacha, huwezi kujiita ni mlevi wa kupindukia.
Lakini mziki ushawahi kukufrustrate mpaka ukasema you know what, sitaki?
Umewahi kunifrustrate lakini sijawahi kusema sitaki. Kwa sababu frustration zipo mara nyingi sana. Na naweza nikasema katika mtu ambaye amekuwa frustrated na huu muziki hapa Tanzania, naweza kuwa mimi naongoza.
Lakini hata siku moja hujasema I'm not gonna do this anymore.
Hapana, kwa sababu sijioni kufanya kitu kingine zaidi ya muziki. Yaani ni kitu ambacho nakipenda. Alafu naamini kabisa tatizo lolote linalonikuta naweza nikalishinda. Yaani mimi sio mtu wa kushindwa. Yaani unaponiambia siwezi, nitataka kukuonyesha kuwa naweza. Huyo ndio mimi.
Sasa hiyo courage inauzwa wapi Jide?
Ni mtu unazaliwa nayo. Kwa sababu unaweza watu wengine ukasema labda ni malezi, lakini unaweza kukuta watu wa familia moja, mtu mwingine akawa weak, mwingine yuko strong. Nafikiri kila mtu na namna ambavyo Mungu anakuwa amempa nguvu za kufanya kitu fulani.
Niambie kuhusu familia yako. Najua kuhusu mamako, sijui sana kuhusu babako, marehemu mamako, Mungu amrehemu. Wakati wewe unaanza unasema kwamba mimi nataka kufanya mziki sasa. Wao walikuwa wanalichukuliaje hilo swala?
Wazazi wangu mimi hawakuwa ni watu wa kusema kunizuia sana. Afu mimi nimekuwa na kaka zangu zaidi, kwa sababu kaka zangu walinichukua tangia niko kama na miaka 10. Kwa hiyo nimekaa na ma brothers. Wao ndo walikuwa wakali sana. Kwa sababu shule unatakiwa uende shule afu unataka kwenda mambo ya muziki.
Kwa kipindi hicho unaweza ukaona unaonewa, lakini kiukweli ukishakuwa mkubwa unaona kabisa. Na miziki yenyewe ilikuwa sio kwamba inalipa. Bado hata Bongo Flava ilikuwa haijawa kubwa kama hivi. Kwa hiyo mtu anaona tu kama unapoteza muda. Yaani kweli unaenda kufanya hivi vitu unaacha kwenda shule. Kwa hiyo viboko vya hapa na pale vilikuwepo. Kugombezwa na nini, kunyooshwa na uhakika kabisa hicho kitu ndio kimenifanya nimekuwa na nidhamu mpaka leo.
Nice one. So kwa sababu gani ulikuwa ukae na mamako?
Wazazi wangu walikuwa wanakaa Shinyanga. Kwa hiyo kaka zangu walikuwa wanaona shule nzuri ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo walinichukua nikaa nakaa nao huko kwa sababu walikuwa wenyewe wanakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo nikasoma hapa nikamaliza. Nikawa mjanja pia. Na miziki yenyewe si unajua watu wote wanatoka mikoani wanakuja Dar kufanya nini?
Kutafuta maisha.
Kwa hiyo nafikiri kabisa pia ilikuwa ni nafasi nzuri kwangu. Pengine ningemalizia Shinyanga huko nikakaa mpaka leo, labda ingekuwa muda mrefu sana kutoka.
Na
Lakini huwezi jua wengine wanatokea hata mikoani.
of course wapo ambao wanatokea mikoani hapo wanakuja Dar wakati tayari kashapata jina lake.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo hapa anakuja kucement tu kile ambacho alikuwa nacho. So bado nataka tubaki hapo hapo. Kama unataka kulia lia, alafu tutaendelea.
Ndiyo.
Kaka zako walikuwa wana familia zao ama ilikuwa ni nyumba ambayo wao wanakaa wenyewe and then nawe wakakuchukua ndo ukawa dada ndani ya nyumba, au uliwakuta tayari wameshaendelea na maisha yao, kwa hiyo ikawa inabidi uwe kama msichana tu mle ndani, au ilikuwaje?
Okay, wote walikuwa hawajaoa kwa kipindi hicho. Kwa sababu wengine nao walikuwa wanasoma, wengine wanafanya kazi huku wanasoma. Kwa hiyo ilikuwa bado ilikuwa ni mimi na kaka zangu tu watatu.
Wangapi walikuwa? Na wao ndo walikuwa wanakusupport kimziki pia, yani okay, viboko nini lakini hela walikuwa wanatia hela kwenye mziki wako?
Shule. Hawakuwahi kuamini kuhusiana na miziki. Kwa hiyo hawakuwahi kutia pesa kwenye muziki. Miziki kama mimi kuifanya ndo kama hivyo, napiga simu redioni, nashinda nafasi ya kwenda kurekod studio bure, kama hivyo, yani mazabe mazabe.
Ulishawahi kudhalilishwa kingono au kuombwa rushwa ya ngono?
Mimi si ile kwa akili yangu timamu kwa kukumbuka sikumbuki kuombwa rushwa ya ngono. Mpaka nafikia hapa. Kwa sina hiyo experience ya kupitia hilo swala.
Lakini nimekuelewa.
Nisisingizie watu kusema kweli.
Yeah, vizuri sana, vizuri sana. Lakini unayasikia watu wakiyasema.
Nayasikia.
Ushawahi kuona?
Unajua swala la ngono ni la watu wawili na halifanyiki public.
True? Lakini kuna ile ya kwamba bwana producer anapita hapo. Kwa hiyo hata ukienda mkiwa kwenye foleni huko pale, yeye anapita, anaingia ndani, anafanya anachokifanya and then mambo yanaenda.
Okay. Yeah, kuona nimewahi kuona kwa sababu ni watu unakuta mnafanya nao kazi lakini wanakuwa na ndio hivyo na mahusiano kwa ajili ya kupewa favors.
Yeah. Lakini hata siku moja haijawahi kuwa kwenye kichwa chako kwamba natakiwa nifanye hivi ili mambo yangu yaende.
Hapana, mimi nilikuwa mgumu sana. Yaani watu wa hip hop huwa hawako hivyo.
Hapo ulikuwa umeshaanza kuimba machozi nini, kwa hiyo.
Lakini si unajua ulipotoka jinsi unavyo, namna pia unavyojiweka. Unajua wasichana saa nyingine tunatoa nafasi kwa mtu pia kukuchukulia vile jinsi ulivyo. Ukijiweka kwamba inawezekana, basi watu wanaanguka nayo.
Na unadhani wengi hufanya hivyo ili kuweza kupata favors na kupata muda kwenye redio na kupata studio na kupata watu wa kuwalipia na kupata sponsors? Does it piss you off?
No, kwa nini? Si ni maisha yao.
No, ni maisha yao ndio, lakini pengine wanakuzibia wewe riski yako ya kwenda sehemu. Yaani kwa mfano, kuna tiketi 3 zimekuja za kwenda O2 kuperform. Lakini Jide hapewi ile tiketi kwa sababu halali na promoter. Okay? Anapewa mtu mwingine anaenda kule alafu hana iko kipaji. Does that bother you? Ishai kukutokea kitu kama hiko? Sio O2, inawezekana ikawa Shinyanga. You know?
Eti Shinyanga. Yaani mimi nilishajiwekea kuwa kama mtu anaamua kuziba sehemu hii, mimi natafuta sehemu nyingine ya kupita. Huwa siruhusu akili yangu idili na mambo ya kuzibiwa niumie. Yaani naumia, lakini natafuta njia nyingine ya kusema nitafika huko. Ili niwaonyeshe kuwa naweza nikafika pia kwa njia nyingine.
Right. Mwaka huu tunategemea kwenda kwenye uchaguzi. Okay? 2020. Wasanii wengi tumeona wakijiingiza katika hiyo boti. Watu wanatangazania, wengine watashinda, wengine hawatashinda. You know, kwa sababu mara nyingi ni michakato ambayo inafanyika ndani ya chama.
Tutegemee kukuona anytime soon ukijiingiza katika siasa. Siasa ni kitu ambacho unapenda,
Hapana kabisa. Yaani afu watu wengi sana wananiuliza kila siku kuhusiana na hilo swali, na nimekuwa nikilijibu. Mimi si mtu wa siasa. Wala sipendi kabisa siasa.
lakini unaongea.
Naweza nikaongea. Unajua kuongea, mtu yote anaweza kaongea mawazo yake. Kwa sababu si ni nchi huru bwana. Pengine umefurahishwa na kitu au kuna mtu kafanya kitu kizuri unaweza ukampongeza, kuna kitu kinakusikitisha, kwa sababu mwisho wa siku hii nchi ni yetu sote. Kwa hiyo watu, hata viongozi wanahitaji kusikia kutoka kwetu sisi kama raia ili waweze kuyafanyia kazi matatizo yetu. Na unapokuwa mtu maarufu ukiongea unasikika zaidi kuliko mtu tu wa kawaida, umeelewa? Na ndio maana hata wanasiasa wanatumia sana wasanii ili waweze kuwasaidia kwenye mambo yao ya kampeni au kufikisha ujumbe kwa jamii, kwa sababu wanajua wazi kabisa kwamba msanii anasikilizwa sana kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo nikiona kuna jambo ambalo naona naweza kuzungumza, nazungumza. Yasiyonihusu nakaa kimya.
Unakaushia, eh. Huwa unaona kabisa kwamba sometimes mtu anaweza akaongea kitu lakini kwa sababu kimemgusa mtu fulani then watu hao wanaingia katika matatizo. Hiyo inakufanya uwe na uoga pengine wa kusema kwamba you know what man, niachane na huyu mtu kasi.
Labda mtu akipata matatizo nisi.
Kwa sababu ya kuwa vocally, yani mtu anaongea kitu mpaka unaona bana kaambiwa aende kituo cha polisi yule.
Okay, mara nyingi sipendi kuingilia issue ya mtu tu yoyote ambayo siijui, kwa sababu unajua kila mtu anapoongea tayari yeye ana hisia yake na kile kitu.
Ndio.
Lakini kama ukiona sio kitu ambacho kina ulazima wa wewe kuingia, sioni kama kuna ulazima wa kufanya hivyo. Na sipendi sana kuingia kwenye vitu ambavyo vina siasa moja kwa moja. Sipendi kujihusisha kabisa na siasa.
Unakaa mbali kabisa.
Mimi nakaa mbali
Hata kama una kitu cha kusema juu yake but you won't.
kuhusu siasa.
Yani kwa hilo swala kwa mfano, hata kama una kitu cha kusema juu yake, una opinion yako, lakini utakausha just because ni siasa.
Huwa najitahidi kufanya hivyo kwa sababu siasa nazo sio vitu vizuri sana ujue.
Yeah. So hujioni ukiwa mwanasiasa.
Hapana. Unajua navyoona siasa pia, kwanza unatakiwa uwe na kauongo fulani na unafiki ujue. Sasa mimi hivyo vyote siviwezi.
Ndio.
Na mdomo wangu siwezi.
Ushawahi kuambiwa kwamba wewe una mdomo sana? Straight.
Watu wananiambia kuwa naongea sana. Sasa mimi najiona ni mtu mpole, mkimya nini.
Kwa sababu gani unadhani wanakuambia unaongea sana?
Kwa sababu mimi ni mkweli. Yaani niko hivi. Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Na watu nafikiri hawapendi ukweli. Wao wanapenda vitu vya kona kona. Ndio maana wanaona kama naongea sana.
Okay. Umekuwa popular kwenye social media siku hizi kwa sababu ya style yako ya kutweet. Tunazungumzia Twitter zaidi kwa sababu mi Instagram kusema za kweli sio sehemu yangu pendwa. Twitter ni mtandao wako pendwa ama Instagram ndo unaipenda zaidi?
Hata sijui wapi ambapo napapenda zaidi. Afu saa nyingine huwa unaweza kunikuta tu niko Twitter sana au kuna muda nakuwa Instagram sana. Kila sehemu ina namna yake. Kwenye masuala ya matukio, picha na promotions za muziki, Instagram ndio zaidi. Huku Twitter ni masuala ya kuzungumza moja kwa moja na watu. Kutoa points zako au kutoa hisia zako kuhusiana na kitu fulani. Twitter sio sehemu ya mapicha picha.
Kabisa, ndo maana mwisho 4 tu kuweka.
Yeah. Kwa hiyo sasa ndio maana unakuta lazima kote kuwe unapatumia kwa namna tofauti. Na pote tunapahitaji kwa sababu siku hizi radio yako na TV yako ni Instagram yako ndio Twitter yako, ili uweze kujisukuma pia wewe mwenyewe na kazi zako.
Sawa sawa kabisa. Unadhani mtu akiwa anakuelezea wewe kwa mtu anakudescribe vipi? Unavyodhani tu.
Oh, wananionaga sio mjeuri. Naona wananiambiaga mkorofi kitu kama hicho. Lakini sio.
Kwa nini unadhani wanasema wewe ni mkorofi? Tunarudi pale pale.
Sipendi kuonewa. Alafu huwezi tu kunipandia kichwani. Watu wanategemea ukiwa msanii wakurushie kitu chochote afu ukae kimya. Wanajisahau kuwa wewe pia ni binadamu kama wao. Kwa sababu kama wewe unaweza kusema kwa nini mimi nisijibu? Eti sio lazima umjibu kila mtu. Na wewe kwani lazima uniandikie? Umeona? Yaani kama sio lazima mimi nijibu basi na wewe sio lazima uandike.
Lakini tunatakiwa tujue kwamba kila mmoja ana haki ya kuzungumza. Wewe kama sio msanii una haki ya kuzungumza, msanii pia ana haki ya kuzungumza kama mtu mwingine yoyote.
Sasa saa nyingine kuna ile issue ya kwamba hujui kama sisi ni mashabiki wako, sijui nini, hamnaga heshima, dararara. Hizo zinakupeleka wapi hizo?
Zinakera kwa sababu shabiki ukitaka kuheshimiwa inabidi pia wewe umheshimu mtu. Binadamu wote tuna haki ya kupewa heshima yetu.
Ndio.
Kwa hiyo usiseme tu kwa sababu wewe ni shabiki basi wewe uheshimiwe peke yake, alafu msanii usimheshimu. Kila mtu ana hisia, kila mtu anaumia, kila mtu anafurahi. Kwa hiyo kitakachokufurahisha wewe mwingine pia kinaweza kumfurahisha. Kwa hiyo kitakachokuudhi mwingine kinaweza kumuudhi. Kwa hiyo jitahidi usimuudhi mtu kwa sababu hata wewe ukiudhiwa hautofurahi.
Okay. Naomba utuambie una jina lako na asili yako tafadhali.
Judith Wambura Mbibo.
Kunatokea?
Bunda. Bunda ndio original kwetu. Lakini mimi nimezaliwa Shinyanga. Babangu ni Msizaki, mamangu ni Mwikizu.
Okay. Na mzee wako hasijawahi kusikia stori zake?
Babangu alifariki muda mrefu sana.
Okay, pole sana.
Yapata kama miaka 14 nafikiria. Na wazazi wangu sio watu pia wa media. Kwa hiyo huwezi kuwasikia mpaka mimi niwaelezee. Kwa sababu ninayefahamika ni mimi, sio wao.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ili uwafahamu ni lazima niwaelezee mimi.
Na mimi pia. Sipendi mama yangu awe kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu naamini kuna vitu vinaweza vikamtokea kwa sababu yangu mimi, na sitaki vimtokee kwa sababu hiyo sio nafasi yake.
Yeah. Yeah. Kwa sababu yako, exactly.
So anaendelea kubaki tu nyuma ya enjoy maisha yake.
I enjoy maisha yake, yeah. Kwa sababu mimi wazazi wangu pia ni watu, ni familia ya kidini. Kwa hiyo maisha yangu mimi nimeshakuwa mkubwa. Unapokuwa mkubwa unaamua maisha yako. Lakini utakapotaka kuingiza familia na ndugu zako kwenye matatizo yako inakuwa sio fair. Ndio maana huwa sipendi sana kuinvolve ndugu zangu kwenye issue zangu. Ikitokea kwamba kuna ulazima wa kufanya hivyo, basi inakuwepo, lakini sio eti haya kila siku post hivi, fanya hivi. Watu hawana adabu, wanatukana wazazi wa watu. Watu wanazaa watoto wao, watu wanawatukana watoto wao, watu ambao hawana makosa yoyote yale.
Sasa.
Kwa hiyo nafikiri kwa sisi watu maarufu, ikiwezekana ukiweza kuiacha familia yako nje ya kazi unayofanya ni salama zaidi kuliko kuiingiza kwenye matatizo.
Okay. So nataka nikurudishe nyuma kidogo. It's a bit sensitive, lakini mimi na wewe nataka tuongelee hili swala kwa ajili ya kuclear air. Uliolewa na harusi yako binafsi, hapa najizungumzia mimi, siwawakilishi wananchi, niacheni kidogo. Harusi yako ni moja kati ya vitu ambavyo vilinivutia sana kwa sababu naamini, I might be wrong, naamini ulioana na rafiki yako, mtu ambaye mlikuwa mnafahamiana. Lakini kwa sababu harusi ilikuwa ni ya public, kila mtu aliiona, hata talaka yenu pia ilikuwa ya public.
Public.
Jide, nataka uniambie kama hautojali, kitu gani kilitokea kati yako wewe na G? Na vile vile unadhani mlitutendea haki sisi ambao tulikuwa tuna mategemeo makubwa sana katika ndoa yenu kama mfano? Kwa sababu mimi pengine sijaolewa mpaka leo kwa sababu niliona ya kwenu ilifeli.
Huwezi kusema kwamba hatujawatendea watu haki. Maisha ya mtu ni maisha yake.
Right?
Niwatendee haki kama nani? Wakati hayo ni maisha yangu mimi. Kwa sababu mtu mwingine pia ana maisha yake. Atakapoamua kuachana au kuendelea kukaa, hayo ni maisha yake. Sio haki yangu mimi wala ya mtu mwingine, bali ya wao wawili ambao waliamua. Kwa sababu mpaka tunaamua kufanya vile ni sisi. Na mpaka tunaamua kwamba haviwezekani pia ni sisi. Kwa nini iwe kuwa hatutendei haki watu wengine kwa maamuzi yetu ya maisha ya?
Expectations, unajua? Yaani mimi na expect kwamba Jide atakuwa na Gardner milele na milele, amina.
Umeona? Kwa hiyo watu wasikae wakaweka mategemeo kwenye maisha ya watu. Kwa sababu kila binadamu ana mipangilio yake. Kuna watu kibao wameachana na watu wao pia. Lakini sio issue kwa sababu watu hawawajui.
Right.
Kwa nini kwangu iwe issue?
Kwa sababu wewe ni celebrity.
Mimi ni binadamu pia, kama nimeshindwa nimeshindwa.
True story, true story. So do you mind? Unaweza kuniambia kitu gani kilitokea?
Kwa kweli 2020 kuendelea kuongelea marriage ambayo iliisha 6 years ago, naona kama ni kurudi nyuma tena.
Kujaribu hivi ni kwa nini hata tunaiongelea?
Kwa sababu mimi kama Salama sikuwahi kujua sababu ni nini. Mimi kama mimi, achana na watu wengine ambao wanaangalia.
Okay. Sawa.
Na
Wacha niweke kwa kifupi.
haleluya, amen.
Niweke kwa kifupi ni kwamba mimi ndo niliamua kuondoka kwa sababu niliona imetosha.
Alhamdulillah. Nini kimetosha?
Kila kitu ambacho nilipitia niliona it's enough.
Nyinyi marafiki sasa?
Wazuri tu.
Lakini uliwezaje kuondoa hiyo bad blood ambayo ilikuwemo kati yenu? Kwa sababu hata marafiki waligawanyika Jide. Yaani marafiki wa Gardner na wa JD ni wachache sana ambao waliweza kumaintain. Kwa
Wewe ulikuwa upande gani? Maana wewe mwenyewe pia ulikuwa rafiki yetu.
mimi niliwaacha wote.
Ukatukimbia.
Yani sikutaka ile Jide akiniona na Gardner itakuwa shida na Gardner akiniona na Jide itakuwa shida. Kwa hiyo you know what, let me just stay away mpaka watakapomalizana mambo yao, then tutaanza kuwa tuko sawa.
Lakini mimi huwa sina neno, unajua kwa mfano kama sielewani na mtu afu mtu mwingine akawa rafiki yake. Watu wengine ndio huwa wana tatizo kama akigombana na mtu fulani anataka pia kila mtu agombane na yule mtu. Kitu ambacho naona si sahihi. Mwanzo wakati mnaachana kila mtu anakuwa bitter. Tulikuwa hatuongei kama miaka 3 nafikiri. Lakini baadaye kila mtu ana heal, mnazoea. Alafu mnarudi kuwa binadamu wa kawaida, mnarudi kuwa marafiki, mnaongea. Na kurudi kuongea kawaida haimaanishi kuwa mmerudiana.
Amna kupasha.
Na ni jambo hapana. Na ni jambo ambalo watu nawashangaa kwa sababu na uhakika watu wengi wanaachana lakini bado wanaendelea kuzungumza. Ila sielewi kwa nini mtu yeye anaweza kawa anazungumza na ex wake, lakini wewe ukizungumza na ex wako kwa sababu wewe ni JD eti mmerudiana. That part of it I don't understand.
Huwa unajaribu kuonyesha kwamba we are not together, ama unawaacha tu like you know what, whatever.
Mwanzo nilijaribu lakini nikaona napoteza tu muda kwa sababu ni watu ambao hawaelewi au wanang'ang'ania tu kutokuelewa kitu. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo kila siku nitadili na hili. Unaamua kuachana nalo. Anayefikiria hivyo ni sawa, anayefikiria vinginevyo pia ni sawa, as long as mimi mwenyewe najua ukweli ni upi.
Okay. So baada ya G ukawa unatoka na mtu mwingine, stories kwenye mitandao zikawa ni kwamba unajaribu tu kuwaonyesha watu lakini you are not over with the guy. Yani jamaa hujamalizana naye kabisa. Ulishai kusikia swala kama hilo?
Yeah, kitu kingine ambacho sielewi ni kwamba kila binadamu huwa yumo ndani ya moyo wa msanii. Na kila binadamu anajua hisia za msanii kuliko hata ye mwenyewe. Ni maneno ya watu. Kwa hiyo huwezi ukamkataza mtu kufikiria kile anachofikiria. Huwezi kugeuza akili ya mtu kuamini kile anachokiamini. Mwisho wa siku inabidi uache maneno yawe maneno na maisha yawe maisha. Kwa hiyo unaacha tu kila mtu aongee anachotaka.
Lakini ulikuwa happy na Rasta?
I was happy, yeah. Chochote nilichowahi kupitia, huwezi ukakaa sehemu hauko happy. Chochote unapitia uko happy, then vinaisha, unaenda tena mbele na vitu vingine. Ni sehemu ya maisha.
Sawa sawa kabisa. Wapi ulienda skuli wewe?
Zanaki. Mbuyuni Primary, kwanza nisoma Shinyanga. Shule inaitwa Ngokolo. Afu nikaja kumalizia Mbuyuni Primary, afu nikasoma Zanaki Sekondari.
Ulikuwa mwanafunzi wa aina gani unadhani?
Nakumbuka primary nilikuwa napenda shule, lakini nilipofika sekondari mambo ya muziki kwa kweli yakaniteka sana, kwa hiyo mpaka hata shule nilikuwa naona kama ni mzigo.
Ulisoma mpaka O level, I mean ulienda A level, ulimaliza tu O level kama Salama ukaachana na huo mtikasi?
O level. Hapo hapo tu.
Okay. Na kuna regrets zozote? Kwamba I wish labda ningekaa mpaka nikamaliza form 6 nikaenda uni pengine ama whatever.
Kuhusu shule sina regrets kwa sababu naona tu watu wengine ambao ingetokea nimeenda ni kitu kizuri. Simshauri mtu aache shule wala simwambii mtu kwamba shule ni mbaya. Lakini kwa mimi maisha yalifanikiwa upande mwingine nje ya shule.
Okay.
Yeah. Lakini sio kila mtu inaweza ikamtokea hivi.
Sawa sawa kabisa. Jessica, karibu. Jide huyu ni rafiki yetu kutoka Samaki Samaki.
Okay.
Anaitwa Jessica, amekuletea chakula hapo. Hiyo ya kwako ni fillet makange, si ndio Jessica?
Okay.
Ehe, hii ni moja ni katika menu yetu mpya kabisa, inauzwa shilingi 20,000. Nitakupeleka Samaki Samaki, ni makange hayo lakini ya samaki ndio fillet, yeah?
Huyu ni samaki? Okay.
Unapenda samaki?
Yeah, napenda sana. Ni samaki gani?
Red snapper, my favorite.
Ah, nice one. Okay. Tumepatia. Na mimi ya kwangu inaitwa Shah Rukh Khan jamani, eh? Ni mishikaki hapa na kachumbari na tomato sauce na chips zangu. So karibu sana Jide, ya. And shout out to Samaki Samaki ukiwapeleka washikaji zako pale.
Asante.
Hizi ni menu mpya kabisa ambazo unaweza ukachaguana nazo. Jide, kwa hiyo ulikuwa unaniambia kuhusu shuleni na kwamba humshauri mtu aache shule, lakini most of the time inakuwa ni vyema zaidi kama utafuatilia ndoto zako, si ndio eh? Unadhani tofauti gani kati yako wewe na wasanii wengine? Wanaweza wakawa wa nyuma ama wa kizazi kipya. Kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na msanii mwingine yoyote?
Kujielezea huwa ni kitu kigumu, lakini nafikiri mimi naandika nyimbo zangu nyingi mwenyewe, na style ya muziki ninayofanya ni tofauti sana na miziki mingine, miziki ya wasanii wengine.
Ndio. Ndio.
Yaani ukinisikiliza mimi unajua kabisa huyu ni JD na hii ni sound ya JD. Hiyo ndo tofauti yangu na wanamuziki wengine.
Unadhani saa zingine huwa unakuwa una wivu na maendeleo ya watu wengine?
Hapana. Kwamba mtu amefanikiwa sana kwa hiyo na wivu.
Like, unajua zile kibinadamu, si ni binadamu au sio kwamba da umejifungia ndani, yani da, kwani yule analia kuliko mimi?
Unajua Salama nisha hit sana.
I like that, Jide.
Nishapata achievement ambazo sioni kama kuna msanii yoyote wa kike amepata, na wengi wa kiume ambao hawajafikia. Kwa kusema naanza kumuonea wivu mtu, nitakuwa namkufuru Mwenyezi Mungu.
Nice.
Nafasi yangu nilipewa na nilipewa kila kitu nilichohitaji kupata kwa wakati huu. Sina sababu yoyote ya kuona wivu.
Nice one.
Lakini haimaanishi kwamba nimeridhika, labda sitaki kufanya zaidi ya hapo.
Unajiona ukiendelea kufanya makubwa?
Eti kuendelea na